Sababu kuna mpaka sasa kuna wanawake wengi wamesaidika kupitia harakati zangu, kwa sababu wameweza kujiondoa kwenye ukandamizaji, kwenye ukatili, kwenye unyanyasaji. Wanaishi maisha yao sasa hivi, they are happy, wapo. Na hata sasa tena sasa hii naomba kama nitakumbuka kesho nije niongelee. Kuna wanawake walijaribu kuingia kwenye mahusiano kutokana na ule ukandamizaji walioupitia, baadaye walipokuja kupata maisha yao, kwamba nao wameanza kuexperience ile mamlaka ambayo Mungu alitupa ya kuitawala dunia. Maana Mungu ametupa mamlaka ya kutawala dunia. Sasa kuna wanawake ambao walipita kwenye ukandamizaji, kwenye ukatili, kwenye manyanyaso, kwenye alafu wakachoropoka. Sasa wamejipata. Sasa hivi wanaishi maisha yao kwa ile mamlaka ya kuitawala dunia. Yaani wanafanya wanavyotaka, wanakwenda wanakokwenda, wanaenjoy, wana maisha yao, yani they are happy. Wako ambao wamefikia hatua ya kusema kwamba hawataki tena mahusiano, hawataki tena kuolewa, hawataki tena wanaume, yani wanaona kwamba wao wenyewe kama wenyewe wanaweza kuishi. Sasa hiyo ni kwa nini? Ni why? Sio kweli kwamba kwa sababu hawataki wanaume, ni kwa sababu ya mifumo iliyopo ya ukandamizaji ambayo wanajua kabisa watakapoingia kwenye hayo mahusiano kuna mifumo ambayo inakwenda kuwakandamiza. Yaani mfumo tu unaenda kumkandamiza moja kwa moja. Kwa hiyo anasema tu mimi sitaki tena kuolewa, lakini sio kweli kwamba hataki kuolewa. Ni kwamba mfumo unaenda kumweka kwenye, yani ana ule mfumo unamuondoa kwenye ile mamlaka ya kutawala ambayo wanaume wanapendaga sana kujipigia promo na hii mamlaka kwamba mwanaume atamtawala mwanamke, mwanaume ndio kichwa. Hii kauli mwanaume ni kichwa, yani hii tafsiri yake ndio huu ukandamizaji ambao wanaume wengi wanaufanyaga kwa wanawake. Unakuta mwanaume yani ana I say, yani mifumo yetu I say ni ya ukandamizaji sana sana sana. Sasa wanawake ambao wameshaonja ile mamlaka ya kuishi kwa kutawala mazingira yao, kutawala dunia, wanakula bata, wanaishi wanavyopenda, wanaona hapana, yani wanaona, mimi nawaelewa, lakini sio kwamba kweli hawataki wanaume. I'm telling you, wakipata wanaume ambao watawapa uhuru wa kuishi vile wanavyotaka, kama ambavyo mume wangu hanizuii kufanya ninachotaka. Nimeweka kucha zangu, tena ndio ananipeleka saluni, ananichagulia na rangi, ana kitu nachopenda, yuko tayari kunisapoti, na mimi nampa space yake, namsapoti vitu vyake anavyovipenda. That maanake kuna kitu tu mtu una hobi zako, hobi zangu haziwezi kufanana na za kwako, na wanaume na wanawake hatufanani, kila mtu ana vitu vyake. Kuna wanaume wanapenda mambo ya sports, mipira huko, kuna wanawake hawapendi, lakini wanaenda kwa sababu wanasapoti waume zao. Sasa kuna wanawake na sisi tuna vitu vyetu tunapenda. Hey, hey. Tuna vitu vyetu tunapenda. Kwa hiyo mimi ningependa nipate mtu ambaye atanielewa kwamba mke wangu anapenda, mke wangu anapenda vitu vyake, kwa hiyo nitamsapoti, sio tena oh, kucha gani sina nini na nini. Huo ni mfano. Kwa hiyo unakuta kuna wanawake sio kweli kwamba hawataki kurudi kwenye mahusiano, ila wanajua kwamba hao watu ambao wanataka kurudi nao kwenye mahusiano wanaenda kukandamiza ile hali ya kujisikia, ile power ya kufanya kitu anachokipenda kwenye maisha yake, kitu anachokipenda kwenye hakuna ubaya, hakuna ubaya. Kuna mwanamke ana uwezo wa kununua gari yake, lakini hawezi kununua kwa sababu ya gubu la mwanaume wake. Kulikuwa na nafikiri shuhuda moja hapa, mwanamke alisema kwamba alitaka sijui anunue gari, mwanaume kamkatalia, sijui imagine. Kwa hiyo unakuta huyu mwanamke maskini ya Mungu hajamlazimisha kununulia gari, amefanya kazi yake, amefanya biashara zake, anataka anunue gari, mwanaume amemzuia. So unaona hiyo ndio ile hali ya ambayo Mungu alitupa kwamba hapa duniani tunatakiwa tuishi kwa kutawala dunia, ni kutawala mazingira yako na changamoto zako. Sasa jamii zetu hizi, mila zetu hazina usawa kwamba mwanamke afanye kitu anachojisikia kufanya na mwanaume naye afanye kitu anachojisikia kufanya. Ni kwamba eti mwanaume yeye atakavyotaka wewe mwanamke uishi ndio wewe uishi hivyo hivyo. Sasa wewe utaishi lini maisha yako? Huo ni ukosefu wa awareness wa mwanaume kujua tu kwamba mwanamke naye ana vitu vyake anavyovipenda, ana maisha.
Yaani mimi wewe kumwoa mwanamke sio kwamba ndio ile willpower ya mwanamke nayo inakuwa ya kwako. Hapana, bado anabaki ana willpower yake, ana utashi wake, ana vitu vyake. Vitu unaweza ukamadvise, lakini sio lazima hiyo advice yako awe ndio anayoichukua. Unaweza ukamadvise kitu, lakini bado akakwambia mimi napenda hichi kitu, na unatakiwa umruhusu akifanye hicho kitu anachokipenda ya. Lakini sasa ndio hivyo, tumefungwa fungwa kwenye haya mamila ya ukandamizaji kwamba mwanamke yeye maisha yake yote hayana maana. Akishaolewa yeye ni wakwenda kutumikia Bwana, ni wakwenda kumsikiliza Bwana, ni wakwenda kumfanyia Bwana kila kitu ambacho yani yeye maisha yake tena hayana maana. Yeye tena hobi hana, zinaishiaga akiolewa. Yeye tena kujipenda kunaishiaga kuolewa. Eti kama mimi najipenda hapa ni kesi, najipenda hapa ni kesi. Why? Kwa sababu si mila zimewashawaambia wanawake wao ndio makuli ya kufanya hayo makazi. Kwa sababu na mwingine anashangaa, hey, unafanyaje kazi? Kila mtu ana mipango yake ya maisha ya? Naelewa kwa nini watu wanawake wengi wamepaniki, wanajishikia kwenye swala la usafi. Usafi utakuwa mchafu, utakuwa no, wengi makuli, wengi watumwa, wengi yani watumwa wa makazi. Yani kuna makazi sasa anakiangalia hivi anasema Mungu wangu, hivi nitafanyaje, nitafanyaje? Eh? Ah, ndio hivyo. So unaweza kuswallow, swallow. If you can't, don't worry, press and follow ili usione tena, kwa sababu ndo kwanza, yani bado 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 ndo kwanza. Hii ni trailer,